Re no re na re na na re no re no.
Yangu naitwa Pritesh Kimji, mimi ni volunteer kwenye hiyo organization ya BAPS Swaminarayan Sanstha Tanzania. Leo tunasherekea miaka 100 wa kiongozi yetu anayeitwa Pramukh Swami Maharaji. Pramukh Swami Maharaji alikuwa kiongozi wetu, mrithi wa tano wa Mungu wetu Bhagwan Swaminarayan. Na tunasherekea huku miaka 100 ya maisha yake alivyoishi kwa ajili ya watu mbalimbali. Ukiangalia maisha yake ilivutia watu wa umri zote, watu wa dini mbalimbali, na pia maisha yake ilikuwa mafunzo kwa ajili ya watu wa ukiambia kuanzia mtoto hadi kiongozi wa juu. Maisha yake yote ilikuwa yenye mafunzo. Ndio hapo tunasherehekea hayo maonyesho inayoonyesha kazi yake mbalimbali alizozifanya kwenye maisha yake. Tunamshukuru rais wetu kwamba anatusapoti sana kwenye hata hayo mambo ya kidini. Anatusaidia hata kupromote kwamba dini ikiwa yoyote ni mojawapo tuwe umoja. Yani kwamba umoja ni lazima, na bila kama hatuna umoja ile amani haipo hata kwenye familia, hata kwenye nchi au hata kwenye dini yote. Rais wetu ametufundisha kitu kizuri kwamba tuwe na umoja. Hatuna ubaguzi wa aina yoyote kwenye nchi yetu. Kwa mfano tunaona hiyo maonyesho, watu wote wapo humu, sio kwa Kihindi au Kiarabu, wote na yote wapo huku. Na hiyo ni mojawapo mfano mzuri inayoonyesha kwamba umoja ni umuhimu. Na hiyo ndo rais wetu pia anatufundisha kwamba tuwe na umoja, na kama tunayo umoja maisha yataenda mbele vizuri.
Swaminarayan સાક્ષાદક્ષર પુરુષોત્તમઃ સર્વેભ્યઃ પરમામ શાંતિમ આનંદમ સુખમર્પયેત. ઓમ અક્ષરમહમ પુરુષોત્તમદાસોસ્મિ. પ્રમુખ એવા પરમ પૂજ્ય પ્રમુખ સ્વામીજી મહારાજનો જન્મ શતાબ્દી મહોત્સવ અમારા ગુરુ હરિ મહંત સ્વામી મહારાજ ખૂબ જ ધામધૂમથી ઉજવી રહ્યા છે.
Mtakatifu Pramukh Swami Maharaj ametimiza miaka yake 100 ya maisha yake.
Ndo kiongozi wetu wa sasa hivi ambaye ni Mahant Swami Maharaj ametuguide kwamba tusherekee maisha yake aliyotokea kutokeza kwa ajili ya wajamii.
કે બીજાના સુખમાં આપણું સુખ છે, બીજાના ભલામાં આપણું ભલું છે અને બીજાના ઉત્કર્ષમાં આપણો ઉત્કર્ષ છે.
Maharaji alikuwa na statement yake ya maisha, mafunzo yake ya maisha kwa ajili ya watu wote ilikuwa kwamba kwenye furaha ya watu wengine ni furaha yetu, kwenye upendo wa watu wengine ni upendo wetu, kwenye maendeleo pia na ya watu wengine ni maendeleo yetu. Ndio alivyoishi maisha yake hivyo aliyekuwa wakati alikuwa hai kwenye maisha dunia hii.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.